Buongiorno, buonasera, buonanotte ragazzi e miei alunni anche. Tutto bene? Allora, oggi facciamo le altre forme del futuro. Abbiamo già letto prima il futuro semplice, ma oggi facciamo il futuro con i verbi irregolari. Avete capito? Ok, va bene, grazie. Tunaendelea mbele na darasa letu la Kitaliano. Leo tunasoma verbo za irregular. Tumeshasoma verbo za regular ambazo ni mfumo maalum, verbo ya are, ero, ar, erai, era, eremo, erete, erano. Mfahamu? Na ya ere inafanana na hiyo hiyo, na ire inakuwa iro, irai, ira, ira, inafanana kama tulivyozungumza ira, iremo, irete, irano, kama tulivyosoma nyuma. Kwa hiyo huku mbele katika verbo ya irregular ambayo hatutusema tunatia ira au ire au iro, tunatia era. Tunachukua ile mwisho o ya mwisho kabisa. Hatusemi ero wala ero wala ira, iro katika verbo zile tatu za are na ere na ire. Tunachukua o ya mwisho kabisa, hatutii ere. Mfano o hiyo anachukua o, tu anachukua i, ile i kama tulivyoandika wakati ni mwisho kule. Alafu nakuja lui na lei anachukua a, noi anachukua emo, voi anachukua ete na loro anachukua anno. Nafahamiana mpaka hapo? Kwa hiyo hamna ile ere tunaitoa ile verb ya ere tukasema ni ya ero erai a, hamna. Ya, tunachukua vile simple vya mwisho. Kwa hiyo mfano verb essere, tayari tulishasema katika verb za regular unaondosha ere unatia ero pale ingelikuwa esero mfano, lakini kwa vile ni regular imechange, imekuja mfumo wake, imekuja saro. Tunafahamiana eh? Saro nitakuwa saro. Kwa hiyo kama tulivyochukua vile viambishi vyetu tukavitia, ukisema saro, sarai, sara, saremo, sarete, sarano. Tunafahamiana? Kwa hiyo hiyo ni verb ya irregular change. Tunachukua vile vile vya mwisho tunavitia. Mfano verb ya pili, avere, to have au kuwa nacho. Ukisema avere unasema kuwa nacho. Haya, mfano unachukua verb ya avere na future yake inakuwa avro. Tunaondoka kule verb ya ere inavyoingia ero, era, era, eremo, erete, erota, tunaondosha, tumesema tunachukua vile vya mwisho vile vina vile vya mwisho, yani tuseme o, I, a, a, emo, ete, an. Kwa hiyo avere, avro, avrai, avra, avremo, avrete, avrano. Umefahamiana? Kuna andare. Andare kwenda, andro hiyo katika ukaja kufuata ukachukua verb hii tena ukachambua, inawesikia are ukatia andero, anderai, andera, andera. Hii inakuwa ni wrong. Kwa hiyo verb hii iko katika irregular. Andro, andrai, andra, andremo, andrete, andrano. Unafahamiana? Iko hali kama hii hapo. Sasa basi mimi hapa kwa kukurahisishia nitakufanyia hivi katika chati hii ambayo ya irregular verb, mimi nakutajia verb na feature yake kwa mtu wa mwanzo itavyokuwa, alafu utaendeleza vile ambavyo tumesema. Mtu wa mwanzo tumesema anaingia o, wa pili anaingia i, wa tatu anaingia a, wa nne m, wa tano ete na sita ano. Hii inamaanisha sio mtu wa kwanza, pili, wa tatu, mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa kwanza, pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Utafuatilisha hivyo. Haya, sawa. Kwa hiyo kusema essere, chambua essere, lakini nimerejea tena kwa kuandikia ile chati ndio rahisi kwako. Essere anakuwa saro, kwa hiyo nimetia mtu wa mwanzo tu hapo saro. Kwa hiyo katika hiyo ara ya mwisho o nimetia, kunapo hiyo o ukiondosha ukitia ile i inakuwa mtu wa pili, kunako o hiyo ukiondosha ukitia a anakuwa mtu wa tatu. Katika o hiyo hiyo ukiondosha ukitia m inakuwa mtu wa nne ambayo ni sisi. Katika o hiyo hiyo ukiondosha ukitia ete ambayo inakuwa ni nyinyi.
Na o hiyo hiyo ukiondosha kutia ana inakuwa ni wao. Unafahamiana eh? Kwa hiyo hiyo ni chati ilivyo. Kwa hiyo ile o ya mwanzo na kichoro kama ya kuvuta, saro, sarai, saraa, saremo, sarete, sarano. Unafahamiana eh? Kwa hiyo nakupa na mtu wa pili, verbo ya pili. Avere, avrò, andare, andrò, vedere, dovere, dovrò, potere, potrò, sapere, saprò, vedere, vedrò, bere, berrò, rimanere, rimarrò, venire, verrò, volere, vorrò, tenere, terrò, tradurre, tradurrò, dare, darò, dire, dirò, fare, farò, stare, starò. Kwa hiyo hizi unaweza kuzifanya mazoezi mwenyewe kuzichambua, yani katika hali ya future. Mimi nimeweka mtu wa mwanzo tu, hali ya moja, yani nimekusudia ni hiyo sarò tu sarai, hii utazichambua mwenyewe. Kwa hiyo usema hiyo terrò, kwa hiyo utaendeleza mwenyewe mpaka mwisho. Ni simple tu ya kuendeleza. Utalifanyia chati lako pembeni uliendeleze. Hiyo ni future ya irregular inabadilika. Zipo na mbili tatu nyingine za. Kwa hiyo hizi hapa katika hapo ndio kupa katika chati hili hapa ndio unatakiwa uzing'ang'anie, uzijue vipi future zinachambuliwa, kwa sababu zilizobaki nyingine huku utazipeleka katika hali ya regular, lakini za future pia ukipata muda zitafute katika Google au katika YouTube, baadhi ya nyingine utazipata vipi future irregular, verb irregular in future. Kwa zitakuja zile verb ambazo zitakuwa ziko regular katika future, utazikopi zile, ndio unatakiwa uzimark, kwa sababu za regular zina mfumo maalum ambazo zitakuwa hazikushughulishi, lakini hizi za irregular ndio zina mtihani. Nadhania mpaka hapo tumefahamiana mpaka hapo. Asanteni sana, karibuni tena, grazie di tutto ragazzi, ciao e ci vediamo dopodomani. Grazie di tutto, ciao.